I love this jam. This jam. It's known as Niongoze by Bashams. It's a band of three guys doing awesome music. We praise the Lord for that one. You're watching Tukuza Inspire, Refresh Connect. My good name is DJ Krowbar, the Master Record Selector. We're excited that you guys are watching today. We have a great show lined up for you. Yes, sir.
My name is Papa Ndiema. And leo panguza macho itaingia mahali eh? Wacha tuone, tuna hope itaingia mahali.
Itaingia mahali. Yes.
Director fanya mambo. Na karibu sana. My name is Anthony Ndiema. And this is the time you've been waiting for. My testimony. Our guest is together with us. Aizo. Hata Aizo ni sawa.
Yes. I kabisa.
Hata hizo ni sawa.
Aizo ni sawa, sio?
That's the best.
Karibu sana, brother.
Yes.
And it's a pleasure to have you.
Asante sana. Sure.
Yes.
More, I do appreciate a lot. Yeah, it's a pleasure for me to be here.
Amen. Great.
Actually, to be your guest today. It's wonderful.
Yes.
It's a blessing.
Karibu sana. Thank you for coming early, very early for the show.
Yeah, asante.
Na tutaenda moja kwa moja, we'll go straight ahead. Introduce yourself. Let's start from there.
Yeah, my name is Isaac Mulindi, a child of God, a child who strayed, and now he understands that there's nothing else he can do on this earth other than saying the truth, witnessing of the truth, and the love of Jesus Christ.
Amen.
Yes, that is Isaac Mulindi. It's just as simple as that. It doesn't have too much complication on it.
Too much. Okay.
Yeah.
Great. So you were raised by parents who are well off, in a way.
Sure.
Tell us a bit about that and how your life turned out slowly into what you became.
My father was actually the chairman of NAT for almost like 25 years.
Wow.
I had this good family. You know, my dad believed in education a lot. I kind of was a bright kid, but knowing that I was a bright kid, at the same time, I was kind of spoiled because I was the only child. My father had two wives, polygamist. And he had his own stuff. You know, when during those days when you had some little money, the catch was kind of, you know, you look everywhere for what you feel can make you happy, which is kind of taking the wrong direction.
That's right.
So I happened to be a son in his family of a mother that could not get a child with him. Okay?
Aha.
So one of the things that my mother told me, there's a time that my father had an accident. And during those days, there was an evangelist called Isaac Hakuli. During those days. And what happened is he was one of the best revivalists in Western, you know, like one of the looked for.
Yes.
And what happened is, being the chairman of NAT, what he did, you know, they bring you, you know, the best to come and pray for you.
Oh, the influence had play in him coming.
The influence. Yes. So they say, huyu ndiye atakuja kuombea chairman.
Chairman. Yes.
So, and it was critical. So when my mother actually could not bear child, what happened is this guy came there to pray for my dad. After praying for my dad, he raised his eyes up. This is what my mother told me. And he cried. And my mother was like, why is this guy crying? And then he said, you need to have a child. What's happening? You know? And then he said, I cannot have a child. Then he said, you're going to have a child.
Oh.
As simple as that. So that is how my mother conceived after a couple of months. And they named me, they decided to name me Isaac.
Isaac.
So that's how my life started.
Ah, the Bible story.
So this story, you know, when my mother told me this story, I took it for granted, actually.
Yes.
I didn't take it on a serious note. But what happened is my mother told me that she dedicated me to Christ. And, you know, when Isaac told, the evangelist told my mother that the child that is going to be born in this family is going to revive the world.
Okay.
You know, and it was funny because my mother was telling me these stories just like a joke.
Come on.
And he said, you know, usianze kufanya vitu za ajabu kwa sababu nilikudedicate kwa Mungu.
Kwa Mungu.
But the funny thing, I strayed too much.
You went the opposite direction.
Kabisa.
Yani Nilitoka nje. Even school, people, I mean, I have friends that can tell you, this guy, man, I was too stubborn. My father could get me to any school. But I was too stubborn. Mpaka akataka kunipunish, akanipeleka shule ingine sijui huko Malava, akanitoa huko, napeleka kwa mashule mzuri mzuri, Lions, Aga Khan, wapi, nini, nothing. Kijana hataki, yani naenda shule, nikienda shule nasoma, nikisoma napita. But if I don't want to do it, I don't want to do it. I just take on my way and do the things I want to do. So what happened is, I went to Kakamega High School. And the funny thing is, I had every time the thoughts of doing business. I just felt like, I got to do business. My father had a lot of land and stuff. So with land, we didn't have a problem. Like even when he passed on, alikuwa ashatupatia mashamba kila kijana. It doesn't matter where you, haitaki kujua as long as you're his son.
Mashamba. Unapewa urithi.
Unapewa shamba.
Aha.
So that is the part that I thank him a lot, because alikuwa anatuambia nyinyi mtakuja gombania hii mali yangu, but he made sure that he did something for us.
Great.
Now, in school, I was kind of stubborn. In my childhood was just crazy, man. I used to disturb my mother. I remember one day nilipasua madirisha yote ya nyumba because she used to like giving me money.
Ati nini?
Nikamuuliza pesa siku ingine, madhe, nipatie do niende.
Pocket money ikafanya ukavunja nini?
My friend, I'm telling you, she used to give me money.
Hakukupea pocket money, shida. Yes.
And the problem is this now, when she didn't give me money that day, akaniambia ati hana pesa. You know what I did? I used to know my mother puts, I used to get into her bedroom. I was the only child. So naangalia, anachukua pesa, anaweka pale kwa wardrobe.
Yeah.
So I take the money. Now, this time ananinyima, I go back and take the money. Mother akajua, kililipuka man. That is the only time. After that, that is the only time my mother alinichapa. But now, madhangu akinichapa kwa sababu nilikuwa nimechukua pesa. Unajua nilichukua pesa na nikafanya nini? Nikakimbia. And you know what I did with the money? I bought hizi flutes, hizi matrumpets, nini nini, nilinunulia watu kwa estate. I bought that for kids in the estate.
What?
So every day in the evening when my mother came back, I used to run. Unajua unakimbilia madhe.
Yeah.
Unakimbilia madhe, unaambia madhe, hey, madhe umekuja nini?
Nini?
Siku hiyo sikukimbilia madhe. Na madhe she called, sema, "Isaac, what's wrong?" Ni sikuenda. I didn't go because I knew I had done something crazy. So she went home. When she went home, she tried to send somebody to call me, but I didn't want to go. Now she used a trick. There was my favorite aunt. I used to love her so much. She had come home and then she told my favorite aunt, "Go and call this kid." So when my favorite aunt came, nilimkimbilia. So she held me with a very tight grip.
Grip.
Yes.
Nikajua hapa kimeumana. But I just went home. Going home, when I got into the house, I saw those cypress, ile zilikuwa zimewekwa hapo mingi.
Where? Viboko.
Nikaangalia tu hivi, nikaingia, but I knew there was an exit kwa jikoni. Sasa kitu nilifanya, nilienda, nilikaa kidogo, nikakuwa calm. Mother akaanza kuniongelesha niaje, nikajua huyu anataka kunienjoy. Nikatoka hivi nje mbio. She followed me, my auntie followed me. Kanishika. So in brief, nilirudi home, alinitandika ila hakuna. But it didn't end there. When she beat me up, what I did, niliingia kwa bedroom yake. Nikaingia kwa bedroom yake, nikakatakata kila kitu.
What?
Nguo, nini, viatu zake zilikuwa, babangu unajua alikuwa anamletea vitu mzuri. I cut that stuff. Alafu nikatoka, nikaingia kwa bedroom yangu, nikajifungia huko. Nikikaa kwa bedroom, nikijifungia, madhe akatoka kwa bedroom akaingia kwa bedroom yake, na nilikuwa nimechukua ufunguo, nikaenda nikamfungia huko ndani. Alafu nikakuja nikajifungia. Sikujua ana spare part.
Ya kifunguo. How old are you at this time?
I'm 42 years old.
No, sorry. At that particular time.
When then I was kind of what? I was like 9, 10 years.
Wow, it's a very young age.
Yeah.
So your childhood was made up of that stubbornness, shida.
Stubbornness, man, bad child. I mean, I can't lie. I was not a good child, man.
Oh.
And nothing happened. As I can tell you right now, I was only beat up once. Yeah. But the things that I did were crazy. I did bad stuff.
Okay, there's this time you decided that you want to go and meet someone, master.
Yeah. Yeah.
Toilet. Just give us, tell us.
Now, after school, I love music.
Yes.
So much, and I love this stuff so much. Yeah? I said, okay, me time, even my mother got me a job. I didn't want to go for that job. Nilipelekwa tu kazi, nikapelekwa mines and geology. I should be working over there. Nikaona hii kazi ni boring. Nikasema staki. So I went to this place and met one of my friends. Akasema, man, there's somebody who wants to put up a club and I believe you can be able to do something because I'm a good dancer. I used to go to competitions, even the Winner Car, I've been there, Kenya Open Dancing Championship, all those.
Yes.
So I have a concept, I understand what music does.
Yes, you have a creative mind generally.
Yeah, good. And actually, I was the first person that, for the first time, I trained Kakamega High School in a dance, and they reached nationals, and they continued going to nationals.
They've been very good.
Yeah. So I went to this place and I designed a small place, just to be, cut the whole story short. And then as I was playing music, this guy comes in and he tells me, play me some music, man. And I'm like, okay, what music? He tells me the music, it gives me money. So I'm like, man, this guy is giving me money. This is the first time I'm receiving money, you know? And the guy looks so sharp. He's looking nice, you look at the shoes, it's rare. Hey, this guy, man, this shoe, oh, the suit. The guy is looking so sharp. And he goes and sits down, and then me, I play the music, and then he tells somebody, go and tell that dude if he can be able to come and join us, it's cool, man, and I can buy him drinks. Then I say, man, I'm stopping this now. Let me go have some drinks. So I go sit there with him. I tells me, call your friends. So my friends, you know, my friends, I had so many friends. As a DJ, you have so many friends. So I tell them, man, yo, come, girls, wherever, you sit around, you know. So I'm seated there, and we start drinking. The bill is so high, though. So I'm like, this guy, how is he going to pay this thing, you know?
Pay this, yes.
But the guy doesn't care. So at the end of the day, what happens is he tells me, you know what, there's a movie we are trying to put up, and I think you can be able to be part and parcel of that movie. I'll give you a role to play. At the same time, I want you to help me recruit guys into the cast. So that they can be for the movie, you know?
For the movie.
So I'm like, yeah, too much, man.
That excited you, eh?
I was like, I just came out of school, I watch movies, now I'm getting into something that is going to help me. I know I'm going to get paid, and you have these dreams, and you're like, okay, fine, cool. Then the guy, after that, they bring the bill, and the guy looks at the bill, he takes this red cloth, and then he covers the glass. Yeah?
The bill iliko kwa glass or the receipts.
Yes, you know, the receipt of the bill is in the glass.
Yes.
So he covers it.
With a red piece of cloth.
Yeah. Yeah, and it doesn't take time. The guy opens it up, man, and there's money in there. So me, I'm like, man, this guy is kifumba macho. They call it kifumba macho or something like that.
What?
So me, I'm like, yeah, I'm like, man, huyu chali, ai,
Kini macho.
Amedu nini?
kwani chapa imepitia wapi? You know, there are those tricks that you watch and you can, if you're very keen, you will see something going on.
You can see what happened. Yes.
But this one was out of, yeah, it was too strange.
Straight.
Glasi iko mbele ya macho ya kila mtu.
Kila mtu is not even scared. The glass is right there. So me, nashindwa huu mtu. And then you know what he does? He just takes the kitambaa. The kitambaa is a small kitambaa. It's not that it's a big kitambaa or anything like that.
Yes.
He covers it. And then anaicover hivi, anawacha, alafu akaiangalia, alafu akatoa.
Okay. Hiyo ilikufanyaje?
Nilishtuka nikasema mazee, huyu chali ndio chali anatoa chapa hivi, najua movie chapa itakuwa, najua kitu yote anasema ni ukweli.
Ehe. True.
Kwa sababu already hapa hii bill, na unajua sasa mimi kitu yenye nafikiria hii chapa itapotea maybe in the process. Unaona? But hata vile walifanya accounts, hiyo chapa ilikuwa hivi kwa sababu nilikuwa hapo na nilikuwa sort of nasimamia entertainment. So mimi nilikuwa nafuatilia nione hii chapa ya kifumba macho.
Ilikuwa ukweli ama?
Hii chapa huanga inapotea, watu husema chapa inapotea. Sasa nataka kuona hii chapa itapotelea wapi. Hiyo chapa haikupotea, ilibaki.
Ilibaki.
Na hiyo pesa ikapelekwa kwa depot kununua bia. So from there, the following day it went to the depot na ikanunua bia. I followed all that. Nilikuwa nataka kujua,
You followed that paper.
nilifuata bana. Hii hesabu ni pesa ngapi?
Ehe.
Thousands ngapi? Bas, okay, sawa. Sawa.
Tuiweke kando.
Wacha tungoje tuone.
Wow.
Next encounter with this guy.
Yeah. So he tells me, you know me, I tell him, okay, as much as you want me to act this movie, man, there's this beautiful girl that is disturbing me. Akaniambia, we kama unione kesho tutaongea hii story. We'll talk about this.
Yes.
So akasema nikutane naye kwa hoteli fulani. So I went to meet with the guy the following day. You know, I'm excited at asubuhi ifiki, but you just want to meet this guy. You've seen the money and all that kind of stuff. So you go there And this guy is there. I mean, you're enjoying, you're having fun, you know, it's money. You know, hautaki kuharakisha hata story. Wewe unakaa pale unajua movie unaenda kuact nini, hautaki kustress watu. So this guy tells me, what you'll have to do, you'll come to my office. Yeah?
After some mshakutana hoteli.
Yeah. Sasa tushakutana, tushakula happy kidogo hapa, ananiambia utakuja kofi. In fact, tulikuwa tunaenda trip but tumechange just because of you. Unaona, anakupsych. Unasema ah, chali, wana change vitu for you.
We've stopped everything for you.
Nikasema huyu jamaa ni poa sana. Alafu akaniambia ukuje kwa ofisi.
Yes.
Sasa the following days, unajua of course I'm in direct pale nitaenda. Nikifika kwa ofisi napata kuna dem fulani hapo. Na hiyo ofisi ni kama nyumba na lakini it's just a house, sitting room na mabedroom.
Oh, yeah.
Sasa sitting room ukiingia hivi hapo kuna reception maridadi sana wa. Napata kamrembo hapo ananiambia, namuuliza nakuja kuona yeye, nataka kuona.
Nataka kuona.
Ah, akasema unakuja kuona mzee una appointment? Nikamwambia nina appointment. Akaniambia sawa basi toa viatu, iko hapo toa viatu.
Ndani.
And that spiritually, I've learned a lot about that. Kutoa viatu pahali unaingia and all that kind of stuff, you know. So I get in there na nampata amekaa hapo hapo pahali inakaa strange. Mimi naangalia hivi mahali inakaa strange. But the funny thing, unajua ukiingia hapo uoga inakuingia, alafu kwanza unakumbuka huyu chali alitoa do. Sasa unajua you have two,
Minds.
Yes.
yeah, zinapishana hapa hivi nini, but unasema anyway,
Yeah.
Oh, alini convince, but yeah.
wacha nione. Hapa hii mahali inakaaje? Unajua unafikiria. Now the person that is telling you that, the person that is putting that alert in you is Jesus.
That's right.
Unaona, so you are like, you have conscience, there's something, there's the panic in you, but you get the strength, unakaa. Sasa ukikaa,
Yes.
anaanza process.
So wewe ukafika hapo akaanza process.
Akaniambia we simama pale, toa nguo.
Shikilia hapo. We'll be coming back with Isaac in a short while. We are taking a commercial break. Sasa Aizo ndo huyo, toa nguo, sijui ataambiwa atoe nini ingine.
Ameambiwa atoe nguo.
Tunarudi in a short while, don't go away. This is Tukuza. Ameingia kwa ofisi, akatoa viatu, akafika pale akaambiwa toa nguo.
Ametoa viatu
George, ni sawa, tusharudi bana. Alikuwa anasema hiyo commercial break hata ingekuja.
It's too.
Ingekuja saa 3 huko. So there you are, Isaac.
Yes. So I get into this place. He tells me, oh, you've come, and he tells me to remove my clothes to go through the process. Now, first, I go, he gives me something that really confuses me. Ananiambia, you take this, what do you call it? Like a plate and hold it. Eh? So you've got to say things. But before that process, it tells me you need to go and shower.
Okay.
Okay? And what he wants me to do is he puts some eggs into this water in a bucket.
Kwa bucket.
And then there's some shells in there. And these eggs are kind of, you know, still, yeah, on the shells, on the shells, eh?
Zimesimama.
And you're supposed to take out the water from there and make sure that those eggs do not move. So that is the first process of building your mind. Basically, what he's doing is building your mind. You know, so your mind is frustrated at the same time you want to do what this guy has told you.
All this is because you want him to help you bring your girlfriend back.
Give me girlfriend, yeah. Now it's about my girl. Now me, I know if this is the process I'm going to follow to get
Okay.
Sawa.
my girl, that's cool.
It's okay. Okay.
As long, man, I was into this chick, but she was troublesome. So I'm like, I have to get her. So what he starts doing, because when you're getting into that place, you have your mind. You know, God says, for without faith, it's impossible to please him.
It's taken captive.
So everything that you do has to have faith in it.
True.
So what he's doing is building the faith in you in what you're about to do.
Ah.
Okay, so the power of your mind starts getting revolutionized right over there, because these eggs will not move.
Okay. Na hazikusonga.
Hazikusonga. Kwa sababu nilikuwa natetemeka kwanza na lakini sasa your mind, I don't know if you're getting what I'm saying.
I get.
Your mind now, you're like, these eggs should not move. Now there's power in your mind.
That's right.
That is the power that gives you healing too. This is a competition between the kingdom of hell and heaven. It's all about faith. So what happens is this power that you have in mind will not move the eggs.
Boss.
Uh-huh.
You understand? Because of the panic.
True.
Mm-hmm.
Ukiharibu hata wewe umekwisha maneno.
Now, the funny thing is, right there you are panicking. But God says what? I've not given you the spirit of fear.
Spirit of fear, but of sound mind.
That's right.
Now that is the sweetness with God. It's easy with God. But when you come to this demonic world, it's stress, it's physical.
True.
So what happens is you can move those eggs if you want. But now they have to develop your mind because you're a new
It's a choice.
Mm.
person. You're getting into something that you don't know. Now I go there, I take a shower, everything is cool. I go back. Now he tells me what you need to do. Now take this, write your name with the name of the girl on this paper. So I write the name and the name of the girl. So I tie it. Okay? When I tie it, I say everything that I want to say. Huyu dem mazee asiniwache. Huyu dem bana ni wangu. Huyu dem ni hivi. You say, you speak.
You speak over the situation.
Yeah, you speak.
Eh.
It's just like the way you can speak over your situation. You speak on that, you know?
Uh-huh.
Uh-huh.
It's also spiritual.
That's right.
And people have the authority. You know, you can tear somebody.
Mm.
You can write somebody and tear the person.
Mm-hmm.
Okay? So that's the same thing you're doing. Because this is all about in your mind and the faith that you're developing.
Yeah.
What are you going to believe in? So this guy tells me that, I do that, I stand over there. I get so shocked. But this place that I'm standing, I'm looking at something. And I'm like, what is this? It's a shape of a head. It's been covered.
Mm-hmm.
So he tells me, look there and continue saying all those things. So I say that. I finish. Then what he does, he tells me, sit down. He removes my blood. Okay?
Kutoka wapi?
Kutoka kwa mguu.
Mguu chini.
Yeah. You just, it gets a cut, alafu blood inatoka. So he removes that blood. Your blood inamwagika. Yeah? And then what he does, anakata makucha yako na nyama huku kwa mguu. Anatoa hiyo flesh kwa mguu.
Okay, yes.
Yeah? So he removes the flesh, and then when he removes the flesh, anaichanganya, anaigrind.
Na makucha.
Anaichanganya na makucha, anaigrind kabisa na damu, anaichanganya. Na kama damu itoki vizuri, anakata tena mpaka damu itoke na anaimwaga kwa hiyo plate, eh?
Mm-hmm.
So that achanganye. Sasa akachanganya, akachanganya, then he gives you some grass. And this grass is actually from the graves. He gives you, goes, there's a particular grave, anaenda, anatoa grass, anakuja anachanganya. Unaona? Akishachanganya, anachanganya zote. It becomes like a substance.
Mm-hmm.
Unaona? Level, yani ime level kabisa, huwezi jua kuna makucha, huwezi jua nini, yani there's a way they grind that.
Yes. It's all been ground, yes.
Yeah. So what happens is there's your blood, there's your flesh, and kuna makucha yako.
Na nyasi.
Na nyasi. Sasa imetoka makaburini.
Yes.
So he takes that and then anakupatia. Anakuambia hii utamwekea kwa chakula.
Chakula. Jehovah.
You understand? So I'm like, okay, I'll put this in the food. But the first step that he does, before he does that, anakupatia nyazi, anakupatia vitu fulani, anakuambia hii enda nayo, kwa sababu msichana alikuwa akuji, nilikuwa namuita akuji, namtafuta na hepa hepa. Sasa akaniambia huyu msichana leo anakuja, kimbia kwa club, ujifunike, uchome na umuite. Hii moshi kipoa, ukitoka nje utapata huyu msichana, na usimuongeleshe, utoke mbio uende ujifiche nyumbani, na uchukue hii kitu nimekutengelezea uweke kwa chakula. Na akaniambia the best thing ya kuweka ndani ni maharagwe, because atajua githeri, atajua.
Githeri.
She will not know what is happening. So when I go to the club, I do that. Surprisingly, I get out of the club, naona dem kwa gate. Nikasema hii kitu inafanya job. Kitu inatinga wewe.
What? Uh-huh.
Nikasema ai, mimi mbio nikatoka nikaenda nje nikakimbia mpaka home. Huyu dem alikuwa shai kuja home. Sasa mimi nikakimbia home na bado nakaa na madhangu.
Yes, then.
Unaona, naisha madhangu anaomba deadly.
Yes.
Madhangu naingia hizi vitu, madhangu alikuwa anaomba man, akianza kuomba anaanza tu kushtuka, but we'll get there.
Alikuwa na pray. Wow.
So what happens is I go home. I go home. Ni kwanza roho inapiga, naona hii kitu, unajua si ati roho inapiga kwa nini, lakini roho inapiga juu, yani naona hii kitu inafanya job.
Job.
Unaona huyu
Dem amekam kwa club, hujamuona for a long.
sijamuona siku mob, mazee leo tu anatokezea. Na imagine ameniambia, you know the funny thing is, anakuambia once utamaliza, ikishaisha hii moshi, ukitoka nje utamuona.
Utamuona.
Mimi nikasema bana,
Sasa hizo umefika kwa hao, roho inapiga.
roho inadunda ile hakuna. Dem akaingia kwa hao akanifuata.
Wala la la la.
Akakam home. Kaniambia ni aje bana, unani nimekucheki alafu ilikuwaje tena nikawa umepotea, unanihepa.
Unanihepa.
Nikamshow hapana, sikuhepi.
Nilikuwa nishabuy maharagwe. Nikaweka maharagwe. Mimi unajua nafanya hizi vitu lakini naona kitu inaenda kushika pia uoga inakuingia kiasi.
I know.
So nikamwekea maharagwe, nikamwambia umange. Unajua mimi sikumanga, nikamwambia mimi nilikuwa nishadish.
Juu inaweza kulipukia mbaya.
Usikulange tu kwa kila mtu dish. Si poa, si poa kula kula kwa watu. So nikampatia dish akasosi. Akisosi hiyo dish akamaliza. Si akatoka akaenda. Mimi nikatoka, nilikuwa nirudi usiku kwa ule jamaa. Saa 6 usiku. Nikarudi. Alikuwa ameniambia we come night tutaendelea process.
Yes.
Na ukuje na nyama. Unaona? Sasa akaniambia niende na nyama quarter, nikaenda nikabuy quarter. So I bought that, nikapeleka, nikakata into two pieces. Akaniambia kata into two pieces. Unajua umetoa nguo, the same process, the same process. Umetoa nguo unakata into two pieces. Ya akakata hii nyama ingine into two pieces tena, akakata hii ingine into two pieces. You repeat that process, lakini unaweka huyu msichana kwa nyama, unamfunga kwa nyama. Okay? Sasa unaandika jina yako na jina huyu dem, unaitwist kwa karatasi, alafu unaweka kwa nyama.
Kwa karatasi ndani.
Ukishaweka kwa nyama, kwanza anaangalia hiyo nyama inabadilika. Mapepo yani, demons zile zenye Jesus alisema. Wewe unaangalia nyama hivi, anaiweka kwa plate, anaiangalia inabadilika, inakuwa ni kama imeiva. It's black na tan color. Haya, anaangalia ingine inafanya the same thing. Na anaifanya yani virahisi yani. Sasa nashindwa kwa nini watu kwa Jesus wana struggle. No, you have the power, you have the authority. Kama hao wana hiyo authority na sisi tuna power ya kupiga hiyo authority.
Exactly. True.
Unaona? So anaiangalia hivi inabadilika, akaniambia shika hii nyama, sema kila kitu, akafanya mambo yake, akanitoa damu, akachanganya nini na hiyo nyama, akafanya hizo masarakasi zake tena, process ya pili. Sasa akachukua hii nyama akaniambia hii utaenda nayo, ukiona umbwa kwa njia, hata ikiwa distance gani, uite jina ya huyo dem na itakam.
Hiyo umbwa.
Hiyo umbwa itakam. Bora tu ite jina ya huyo dem, hata kama inaangalia wapi itakam. Juu unataka kumfunga kwa umbwa, unataka kufunga huyo dem kwa umbwa, akili yake itakuwa kaya ya umbwa. Unaona?
Unaita inakaa unaambia.
Ya, ukifanyia hivi na kama. Ukimwambia uko wapi, hebu kama na kama. Yaani hakuna kitu, yani anatoka mbio ile hujaiona. So nikatoka kwenda nje, akaniambia ukimaliza hii utarudi. Sasa nikienda nje, actually that time was during the day. Nikaenda nikatembea, nikianza kutembea hivi nikaona umbwa. Nikaita jina vile unaweza ita Rose, James, hivyo. You just call it.
You call the name of the dog.
Yeah. Na dogi ilikuwa inatembea. Dogi kainua masikio ikatana. Nikakam nikaipatia bana, inapiga mkia kwanza, inapiga mkia hivi. Unajua dogi ikipiga mkia imefurahi. Dogi ikisimamisha mkia ni danger, si ndio? Nikaipatia, ikadishi. Kakula na ile karatasi ndani na damu yangu na nini. Haya. Mimi nikaendelea safari. Nikienda home nikapoa home, madhangu anapiga maombi bana.
Anakata ndimi.
Ai.
Anakuombea.
Madhangu alikuwa anataka, kuna wimbo alikuwa anaimba mbele nina endelea, hapo tension ishaniingia.
Endelea.
Akianza tu hivyo, you feel, unasikia kuna uoga inakuingia, kuna uoga inakuingia. Sasa madhe anaanza hizo story zake masaa 4 hivi. Anaanza kusoma Bible, alikuwa amevaa miwani, nikimchungulia kwa living room, yani sitaki hata kumwangalia. Najua madhe anataka kuanza, kuna uoga, kuna tension unaingia.
Kuna uoga. Because it's war.
Kuna charge. Yes.
Kuna tension inakuingia. Sasa si mimi naingia kwa bedroom. Most of the time madhe alikuwa anafanya hivyo na hepa. Kuna time nilikuwa nakaa nje usiku.
Because you can't stand there.
Juu unasikia yani unasikia uko frustrated, unasikia uko frustrated.
Presence ya God huwezi.
Unaona? Madhe na yeye alikuwa amenotice huyu mtu hii kuna kitu anafanya ya utalii. Sasa mimi naendelea tu, nikaenda home the following day I mean usiku nikarudi. Kurudi huko akanipeleka makaburini. Kunipeleka makaburini, alinipeleka makaburini na ile nyama ingine. Hiyo nyama alikuwa amechukua ameweka kwa chupa. Ile nyama half.
So mwanzo he gave you the eighth. Ndio ulipea mbwa.
Yeah, hii ingine alikuwa ameweka kwa chupa, ameingiza kwa chupa na damu na nini, amefanya masarakasi, alafu ameifunika.
Sasa hii eighth ingine amefunika.
Tukaenda naye kwa makaburi usiku bana. Hiyo siku nilikuwa peke yangu. Nashindwa huyu jamaa ananipeleka wapi? Sasa unajua uoga ni ya kwamba nimeingia hii kitu. Kitu ingine ile process yenye nimefuata, unajua amenifanya kwanza nimeanzia pale kwa Mayai. Nimetoka kwa mayai, nimeona zile mayai zijaanguka na ile nini maji na move, lakini sasa mind yako imesimamisha mayai. Mind yako ndio imesimamisha mayai. Unaona? Umetoka pale umeita huyu dem amekam kwa club.
Amekam home.
Amekam home, umempatia hizo vitu zote. Ametoa kwanza kitu imekutisha, ametoa damu yako ukaweka ndani, ukachanganya na ule dem kwa ile dish ukapatia dem. Sasa unajua kwanza amekufunga, anaanza kufunga na the first process. Umeita umbwa ikakam. Sasa unaenda makaburini, unajua huyu jamaa hata akifanya kitu yote nitaenda pale haiko. Sasa umeingia na hiyo uoga. Hiyo fear imekuingia. Sasa unafuata kitu yote anakuambia, unafuata.
You do. Yes.
Nikaenda makaburini. Kuingia makaburini nashindwa bana, nasikia tension. Huyu jamaa akasimama. Unasikia uwepo ya kimapepo. Unasikia uwepo, yani unasikia tension. Hiyo place ni kaa inabadilika. Unaona ni kama akaangalia kaburi, ni kama kaburi inafunguka. Na akatupa hiyo chupa, akatupa ndani. Akaniambia story ya huyu dem na wewe imeishia.
Hizi vitu zote unaona.
Naona si ati ni movie.
Unaona hivi?
Ati sijui mtu ameact. Unaona? Ni kitu naona na macho, si ati nini, is the power of the mind.
So chupa ndani. True.
Unaona? Naona na macho. Huyu chali namwangalia hivi nashindwa huyu jamaa. Huyu jamaa kwani anatumia nini? Na lakini pale pale huko zile vitu kwa unaona unaingia tension. Unaingia tension ile hujaiona.
So chupa ikaingia ndani.
Chupa ikaingia ndani. Chupa ikaingia ndani, sasa akaniambia story ya huyu dem imeisha. Mazee huyu dem sasa alikam home.
Akapak.
Ai, mpaka nikaanza kushindwa sasa hii ni story gani?
Huu kutaka akuje home ati aishi home.
Mimi sikutaka apak, mimi nilitaka relationship, mimi nilitaka yani tukue. Ni vile alikuwa sema walikuwa wananisumbua na huyu dem.
Oh my
Unaona? Na mimi nikaona hii ndio shortcut. Nikaona hii ndio shortcut badala ya kumpiga hizi story mingi kumuongelesha, hii ni shortcut. Sasa
So the girl is home aendi.
Endi a change, afanye nini? Yani lazima nimwambie mazee suka change. Si wewe ndio change. Sasa hata akitoka akienda hivi akichange nikirudi home na sasa ikabidi tu sasa akuwe pia na kifungu. Kwa sababu anashinda home na atoki, nikaona yenyewe amechanganyikiwa. Sasa unajua mimi namwangalia on the other side naona ni dem na lakini naona nimefanya blunder, na huyo ni Jesus anakuambia umefanya blunder.
Blunder.
Na hiyo time madhangu jameingia maombi. Na hii time kuna time sasa tulienda watu wengi kwa makaburi. Unaona kuna watu wafanyi biashara wanakaa pale. Unaona? Wanakuja kuchukua ndumba, mnakula kula tu kwa mahoteli zozote, hamjui nini, jamaa wanachukua ndumba wanafanya masarakazi ili mkule kwa mahoteli zao. You know, you should be able to choose the hotels you go to. Unaona, mnajua hii hoteli hata ni vizuri. Unajua watu wanaona ni ujinga kwa sababu hata Biblia inakwambia vitu za kiroho ni vitu zinakaa ujinga kwa dunia. You don't just eat anywhere. Wafanyi biashara wanaenda. Unajua kuna pali tu unakwamanga. Hiyo chai hapo mazee, hiyo chai hapo ni smart sana.
Yes.
Unakwama hapo. So you keep on going there.
Okay.
Unaona? Now, jamaa amenipeleka kwa makaburi. Watu wengi wamejaa, watu wafanya biashara wenye wanataka kuua watu. Yani ukisikia story hapo unaweza shangaa. Kila mtu anakuja pale na mambo yake. Wenye wana ma rivals wanataka wengine wa die, mtu mwenye they succeed.
So that they succeed.
Yani it's crazy. So everybody mind yake inakuwa built. Unaona? Sasa tukaingia pale tukapewa mchanga. Unapewa mchanga ingine uende kuoga nayo ya makaburi. Mnaenda process, mna exchange madamu. Unaona?
Boss.
Mna exchange madamu, mnachukua na madamu. Na hii kwa hii process pale ya kuchukua na damu, mkishachukua na damu hawaambii kitu anaenda kufanya. Sasa the next time mnarudi, kwa sababu nakumbuka kuna hii time tulirudi tukaambiwa leo kuna story inataka kuendelea hapa na kitu yenye inaenda kufanyika itabidi mkunywe hii damu.
Wow.
In short, yani nasema kwa ufupi badala niende story mrefu.
Yes.
Unaona? So na hapo hakuna kitu utafanya. Unaona? Sasa unashindwa kweli hii ni damu ama huyu jamaa anataka anatuambia nini? Yaani unajua kwanza tension imekuingia na umekaa kwa uwepo. Yani that place has changed. There is some demonic force. You are feeling atmosphere is bad.
Atmosphere, yes.
Isaac, director says we have about 7 minutes.
Okay.
Your story is so long. I don't know.
Hata mimi naona ni kama tunamkata haki.
Hatujaingia phase 2. So where was your turning point with this guy?
Now, the turning point is when I was got delivered. Now, what happened is I was being punished. Yani tuikate tu.
Yes.
I was being punished.
Ulikuwa umekosea.
Nilikuwa nimekosea.
Ulikuwa umekosea huyo mtu.
Yani nilikuwa nimekosea rules. Unaona? Unajua kuna mama alikuwa na problem, alikuwa anahitaji 200,000.
Sasa kitu ilikuwa inafanyika, you're given a process whereby you sacrifice, una sacrifice, mnaanza yani kubuild sacrifice because you have to reach to that level where you can sacrifice something greater. So mnaanza na machura, mnaanza na nyoka, mnaanza na panya, yani small things zile zinaweza kusumbua kushika, but you're building your mind. Unajua mtu akikutuma nyoka, huyo ni mtu sijui anakaaje. Unawezaje enda kutafuta nyoka?
Hey.
Now, this is the best part. Because my mother was praying, because my mother was a praying mom. Eh? Alikuwa ameweka ukuta tayari. And what was supposed to happen was just for me to jump this wall on the other side. When I jump this wall on the other side, I cannot go back. That is the wall of prayer. Now, what happened is when this guy told us we go to this lady's house, wale watu walikuwa wamesacrifice peke yake ndio walikubaliwa kufuata hiyo process because kulikuwa na basin na hiyo basin ilikuwa watu waweke mkono ndani. Sasa ukiweka mkono kwa hiyo basin kuna kitu kama mist, unajua uioni, you don't see your hand chini. Sasa yeye anaiangalia tu, alafu hiyo mist inatokea. Sasa anawaambia toeni kila kitu yenye mnashika hapo ndani. Do you know the funny thing? Hao watu walikuwa wanatoa ndani nini pesa. Yaani anything yenye wameshika na ilikuwa ni pesa. Sasa wakitoa ndani ni pesa wanatoa. Huyu mwingine hivyo hivyo. Na hiyo pesa ilikuwa exactly 200 na hiyo mist ikapotea. 200,000. Sasa akapatia huyu mama. Sasa anafanya kila mtu aone. Sasa nikashindwa hii ilikuwa ni njama gani? Yaani huyu jamaa ni nini? Sasa katika hali ya kufikiria huyu jamaa yenyewe 200,000. Hata movie mimi sina haja nayo. Huyu jamaa nilinge tu do. Unaona?
Tumalize hiyo story.
Tumalize hiyo story nilinge chapa, mi nimeingia hii kitu already. Sasa yani nipige tu ma finance mi nikaepoa. So what happened is nikaenda nikaambia beste. Kumbe jamaa uanga wanajua ukitembea na mtu wanajua huyu ni beste yako. Sasa wamwambii story lakini wanaanza kupatia huyu jamaa chapaa nini, wanamfurahisha. So huyu jamaa ingii lakini yeye anakuwa nje. So yeye anakuwa kaa agent wao huko nje kuspy story zako.
Is a spy.
Sasa nikaambia jamaa, jamaa akaenda akamwambia. Sasa vile jamaa alienda akamwambia, unajua ile excitement unaongea naye kama rafiki. Ni aje mnatoa do bana, huwezi tutolea do, kitu kaa hiyo, unaona? Jamaa kumbe anashika. So aliniita huko. Vile aliniita huko, hapo ndio kiliumana. Akaniambia nitoe nguo. Jamaa alianza kuniangalia, kuniangalia hivi, kulikuwa na uchungu ilikuwa inatoka vile mtu anaweza kuingiza shindano. Unaona? Vile mtu anaweza kuingiza shindano kutoka kwa mguu mpaka kwa kichwa. Mashindano all the way.
All the way.
Yeye anakuangalia tu hivi bana. Amekwambia tu ilikuwa
Unadungwa dungwa tu.
Huwa unasikia uchungu.
uchungu, I couldn't take it. Lakini now the funny part, hii jina Jesus, hakuna kitu kingine nilifikiria na hakuna kitu kingine ningesema. Unaona? Nasikia uchungu na huwezi lia na nakwambia usijaribu kulia. Sasa huyu ni jamaa mwenye anafanya umbwe na kamu, huyu ni jamaa amefanya demu na kamu, huyu ni demu. Sasa unashangaa unasema mazee siwezi lia. So vile alisema keti hapo, bana nilisikia uchungu. Sasa nikaita Jesus na hiyo uchungu ikapotea. Ikapotea. Ye mwenyewe akakaa. Nikaa amepigwa. Una understand? Unajua alikuwa amekaa na niangalia nikaa akakaa hivi hakuongea. Akakuwa nikaa ameshikwa, nikaa ni kama
Sasa ameshikwa mateka.
nikaa ameshikwa yani amekaa hata songi. Mimi nikachekua jamaa amekaa. Ni kama na unajua kuna kitu ni kama authority uko nayo eh. Unasikia yani nikachukua nguo nikavaa na muangalia na asongi. Mimi nikatoka nje. Na hapo ndio nilikuwa delivered.
Wow.
That is the time I was delivered. Unaona?
Praise God.
Yeah, that is how I got delivered from it. Na nikatoka. Sasa the funny thing is kulikuwa na preacher alikuwa place moja anahubiri. Nilikuwa nahangaika nashindwa mazee nitafanya nini. So what happened is I went to one of my friends nikakutana nikamwambia kuna service, kuna friend yangu mmoja akaniambia kuna service tuende. Nikaenda hiyo service nikikaa, preacher akamaliza kupreach akaita altar call kila kitu. Lakini akasema kuna mtu mmoja ame remain, amebaki. Sasa mimi nakaa nashindwa ni nani? Ananiambia kuna mtu kwa hii roho
Umebaki.
amebaki.
Na mko watu kadhaa kwa hiyo roho, mko wengi.
Tuko watu wengi.
Yes.
Akaniambia hapa hivi kuna mtu amebaki. Kuna mtu mmoja amebaki. Ame insist bana. Sasa mimi naangalia ni nani amebaki. Akasema kwa hii roho hapa kuna mtu amebaki. Nikaona tu nikawa ananiangalia man. Nikasema nafikiri ni mimi. Na ndio niliamka. Niliamka kila mtu alifurahi basi. It was very funny.
Wow. Kwanza walikuwa nakujua wewe ni you are a rogue guy.
Wase walikuwa wananimesea. Ndio watu wakajua huyu chali ameamuka hapa. Sasa nikaenda.
Ameamka hapa.
Kwenda hapo ndio nika receive Jesus. Na lakini sasa ile tension, na nilikuwa nimesoma Bible juu juu, mother kidogo alikuwa na nini Bible.
Nikaenda home, kwenda home nikasema wacha ni fast for 7 days. Hiyo time ndio niliona kweli kuna Yesu. So I started praying. I had not at any particular time concentrated reading the word. Ati ile ati na read word sana, ati najikaza. No, I had never done that. So I just started reading the word. I went into a fast. Into this fast, what happened is I was taken over into another realm. Unaona? Ni si ati nilikuwa naota, si ati nilikuwa nimepiga magoti naomba. That was, I think, the third day is when I saw some white, it was a very bright light ikiteremka hivi chini. Inateremka chini na shangaa hii light inatoka wapi? But it's in a form of a human being. So what happens is naona nywele it's brighter than, yani ni light na lakini nywele it's brighter than the rest of the body. Unaona? So it goes down, alafu akaturn, akastretch mkono. Mi nikamshika mkono. Sasa nikitembea lakini kitu na notice hizo shimo mbili. Nasema si Jesus alikuwa crucified. You know, in your spirit you see.
Information is just popped into place.
Yeah. Nasema Jesus alikuwa ni Jesus na lakini sasa siwezi muangalia straight, namuona lakini siwezi muangalia. Akaangalia hii side ikafunguka. Kufunguka ilikuwa ni watu wanalia na watu wanamlilia, wanamwambia tutoe hapa, tutoe hapa. Watu wanasikia uchungu na kuna heat. Hiyo heat mimi naifeel, naogopa kusonga. Namuuliza si utoe hawa mabeste hapa ndani, toa hawa watu. Mbona yani naona wanamlilia. Yeah, akasema it's late. Akafunga mlango. It's too late. Akaturn side ingine, kuturn side ingine ikafunguka. Oh my God. Nikasema huku sasa ndio pale nataka kwenda. Hapa ndio nataka kwenda. Nikiangalia hivi naona watu, I can identify people. I can identify.
Unaona ule ninamjua ule.
Yule namjua, naona ule ni Moses, naona ule, yani you see them, you see them, unawaona yani. Nasema huku ndio pale nataka kwenda. Na sasa kukaa hivi akatoka akaniwacha, akatembea akaenda mbele na akakaa. That place there's a light coming out but I cannot see it. The only person I can see is Jesus. Namwangalia but I can't see the face, it's ana glow yani. Unaona? Akaniambia you have work to do. Na nikajipata niko chini naomba. Nikitoka hivi chini nikakimbia kwa madhe. Kukimbia kwa madhe namgongea mlango, madhe kufungua kumshika akaanguka. Nikijaribu kumshika anaanguka. Nikashindwa ni nini? Madhe ni yani mimi mwenyewe nimechanganyikiwa, nikaenda nikakaa chini. Nikaanza kumwangalia nalia, nasema Yesu ameniwacha. You know, now I realize that Yesu ameniwacha.
Yes.
I wanted to be at that place.
Yes.
But I'm not there. So that's what happened.
Great. This story has a part two.
What? Oh gosh.
Brother utatusamehe, we'll stop it here.
Amen.
There's a bigger part two. By the way, this is only the beginning.
Yes.
There's a part two in the US. And I think what we'll do, because our time is far much spent, we'll invite you again another Sunday, probably after, we'll
Yes.
You arrange.
tell our listeners.
It's in 2 or 3 weeks hivi, yeah.
We'll arrange,
Yeah.
Yeah.
yes, so that you come and finish this story. It's an amazing story.
Yeah.